Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali minya alama ya subscribe, lakini pia minya alama ya kengele, then turn on notification. Asante.
Elekeza kitu chengine ambacho kinapatikana kwenye circuit za TV, redio, deki na kuendelea. Na kama nilivyosema, nitakuwa naelekeza kitu kimoja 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 mpaka tumalize. Kama nilivyoanzaga mwanzoni, nilianzaga na rectifier, nikaja nikaelekeza baadhi ya power, baadhi ya transistor, regulator. So leo nataka nielekeze kitu simple hivi hapa, kama viwaya hivi. Ndani nielekeze ni kitu gani na vinafanya kazi gani huko kwenye nini hivi hapa. So kama utakuwa umekutana na circuit za aina yoyote ile, za sana za TV ama za redio, lazima utakutana na vitu kama hivi hapa. Hivi hapa viwaya tu vimetoka hivi sehemu moja. So hivi hapa vinaitwa jumper. Vinaitwa jumper. Vinaitwa jumper. Jumper. Of course ni viwaya tu, ni viwaya. Lakini jina ambalo tumeshazoea kuliita inaitwa nini? Ni jumper. Na maana yake kama venye imeonyesha hapa, ni jump, maana jumper. Jump ni kuruka, maana jumper maana ni kirusha, ni kirushaje, ni kirushaji, kitu kama hicho hapo. So kwa kazi yake ndio hiyo hiyo kama maana yake inavyojielekeza. Jumper ina maana inarusha. So maana yake inatoa kitu sehemu moja inapeleka sehemu nyingine. Kutoa sehemu moja inapeleka sehemu nyingine. Sehemu moja sehemu, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na vitu ambavyo vinarusha inawezekana ikawa inarusha volt. Mfano volt 5 labda. Volt 5. Labda volt 5 tumeona labda kwenye capacitor hii hapa inatoa volt 5. Volt 5, labda volt 5 zikafika mpaka hapa kwenye capacitor. Lakini pia volt 5 hizo hizo zinatokea kwenye IC hii hapa. IC hii hapa. So mbadala ya kutengeneza tena kimashine chengine labda mfumo mwingine mpaka tupate volt 5, tunaweka tu jumper, tunatoa volt 5, tunatoa hizo volt 5 kutoka hapa tunazamishia mpaka kwenye IC, mpaka sehemu ambayo tunataka, mpaka urefu wote unaotaka wewe. Unaweza kutoka ukatoa hapa ukapeleka mpaka kumbele kabisa ukapeleka. Ziko jumper ambazo ni ndefu sana, yani jumper ni ndefu ambayo ni kiwaya ambacho kitoka huko mpaka huko mwishoni kabisa. Ziko. Japokuwa mimi sijaona kwenye hii circuit, maana nyingi zina urefu wa wastani. Ziko ambazo ndefu kutoka hapa mpaka hapa mpaka hapa zinaruka. Labda ni volt 5. Mengine inawezekana ni signal, labda signal ziko zimetoka hapa. Lakini pia tuna hizo signal hizo hizo tunazihitaji mpaka ziwe zifike sehemu fulani. Labda hizo signal zimefika hapa. Lakini pia signal hizo hizo tunazihitaji kwenye IC huku. Kwa hiyo tunatoa tu jumper, tunatoa hapa, tunapeleka mpaka kwenye IC huku. Sehemu ambazo tunazihitaji ndio tunapeleka hivyo. Inawezekana ni vibration labda, vitu kama hivyo hapo. Kwa jumper ndo kazi yake hapo. Natoa tu sehemu moja inapeleka sehemu nyingine, sehemu moja sehemu nyingine. So japokuwa mara nyingi sana jumper inafanya kazi ya kurusha volt. Mara nyingi sana ni volt 5, volt 2, volt 10, inatoa inapeleka sehemu nyingine, inatoa inapeleka sehemu nyingine. So ni hivyo. Nadhani next time tutaenda tuangalia kitu chengine kati ya hivi vyote hivi.